Uzuri wa Dar nimeuona katika nyakati za usiku, si kwa sababu ya mataa yanayofanana na nyota katika anga tulivu, bali kwa malaika aliyezaliwa binadamu. Aliuteka moyo wangu mpaka ufahamu, yaani ninashindwa kufikiri neno sahihi la kumwelezea. Nikaendelea kujitazama kwenye kioo na kutafuta maneno mazuri yatakayoteka moyo wa kisura, kwani wahenga walisema vuja jasho mazoezini, usivuje damu ulingoni. Nikatembea haraka na kusimama apitapo, nikavuta pumzi na kumsubiria mrembo kama mvuvi angojeapo samaki kunasa nyavuni. Nikajipa moyo na kujiambia, leo ni mwisho wa mateso ya moyo wangu, kwani nina shairi zuri kuliko yote aliyowahi sikia. Hawezi nikatalia. Jua likazama na mwezi ukatoka, wingu zito likatanda, na kwa mbali nikajihisi kuchoka, na matumaini ya kumwona yakaanza kunitoka. Kumbe wahenga hawakukosea. Ni kweli mvumilivu hula mbivu, kwani punde si punde akatokea. Moyo ukashtuka macho yalipomuona. Usoni mwake alikosa tabasamu, ni dhahiri alifunikwa na huzuni. Na mvua ikaanza kunyesha, na hivi ni usiku, kiza kikazidi kutisha. Kidume nilijipanga, nikatoa mwamvuli na kuanza kumsogelea. Nikaishukuru mvua kwa kunipa cha kuanzia. Nikatembea kwa hatua taratibu, nikipigania niishinde aibu. Hatua zangu akazisikia, akageuka na kuniangalia. Ghafla nikasikia mungurumo wa gari nyuma yangu na sauti nzito na ya ukalimu ikitaja jina la Suzana. Na mrembo yule akaitika kwa hasira, akatazamana na mtu nisiyemfahamu, kisha akapanda kwenye gari na kwa pamoja wakaondoka. Kwa mbali nikilitazama gari likipotelea kizani, nikajisemea, da, nimepokonywa tonge mdomoni. Kinyonge nikatembea hadi nyumbani. Siku hiyo sikuwa na mawazo ya kodi wala madeni ya mtaani. Nikiwa nimejilaza kitandani, nilikuwa nikimwaza mwanamke asiyenitoka akilini. Aisee, kweli nimepatikana. Nikajipa moyo na kujiambia, leo nimejua jina lake, lakini kesho haiwezi pita bila ya kumwambia ya moyoni. Mwanga wa jua jipya ukagusa paji la uso wangu. Nikaamka na bila ya kusita nikavunja kabati nipendeze kuliko jana. Nikasogelea kioo na kujitazama. Kama Liminho anakuja anakataa, lakini sio mbaya hata nikifanana na Chikulambaga, maana nina shairi zuri la mapenzi zaidi ya yote aliyowahi sikia. Nikafika tena mahali apitapo na kumsubiria. Masaa yakaungana na dakika kutengeneza siku. Hakutokea, na masiku yakapita, sikumwona. Kazini kwake hakufika. Kumbe hata nyumbani kwake walihangaika sana kumtafuta, na walipokuja kumpata hakuwa tena Suzana, bali mwili wake ndio uliobakia. Nikaona kundi la watu lililojazana wakiimba kwa huzuni na vilio. Wa mbele kabeba picha ya Suzana, binti mrembo aliyekufa angali bado kijana, kwa kuuawa na mtu asiyejulikana. Mwanamama mmoja mwenye hisia alipaza sauti akilia na kusema, haki itapatikana.
Wengine wakinong'ona wakasema mapenzi ya sasa hayana maana, na mlevi mmoja akabwata, dunia ina laana. Nikabaki kuwatazama, sikuwa na cha kusema. Labda nianze na ushahidi wa mtu asiyejulikana niliyehisi wanajuana, au niondoke bila kutazama nyuma. Vyovyote ningeamua kufanya, ila isingewezekana kumwona tena Suzana au kumwambia shairi zuri la mapenzi kuliko yote aliyowahi sikia.